Au ya hapa Kariakoo. Be specific. Hiyo timu ikaja ikamtaka kijana wetu. Kwanza haya yatakuwa mafanikio makubwa kama tumetengeneza kijana ambaye ziko timu nyingine hapa Tanzania zimemtumia. Mfano nimetoa baadhi. Kwa hiyo timu nyingine ambazo haziwezi kutengeneza vijana tunazikaribisha pia kwenye Yanga Soccer School, waje wakodoe waone talent. Hii project ni kubwa, sisi tumezindua mwezi wa 11 pale Gymkhana. Waandishi, kama ilikuwa haipo kwenye attention yenu, hii Soccer School ndio kitu gani? Tulielewa ni kitu kipya. Kitu gani hiki? Yanga wamezindua, wamwalika Pitso Mosimane kaja. Kitu gani kama mkawa tulielewa, ndio maana tukasema taratibu tutakuwa tunapeana elimu na maarifa watu waelewe hili jambo. Juzi Mamelodi Sundowns kazindua na yeye Mamelodi Soccer School. Pa juzi na yeye kazindua Mamelodi Sundowns Soccer School juzi. Mtoto bana naanza kupata sasa picha kwamba bana, kumbe Yanga walikuwa na vision ipi kwenye mpira wa vijana, walikuwa na kitu gani wanakitarget kukiachieve kwenye mpira wa vijana kupitia Yanga Soccer School. Mimi nikutie moyo Matinya, unafanya kazi nzuri ambayo dunia imeshaanza kuona. Usiniambie Mamelodi walikuwa hawajui maana ya Soccer School mwaka 2010, walikuwa wanajua, ila walikuwa wanasubiri kuona initiative na imetokea Yanga. Tuko proud na hilo jambo na hatufichi. Yako matimu mengine majina ya timu nayo ukiita Soccer School watu hawawezi kuja. Simba Soccer School mnyama sio fundisha watu kuwinda. Yanga Soccer School at least imekaa Young African Soccer School. Vijana wa Kiafrika watoto wafundishwe mpira. Ina sound vizuri. Haya wanyama pori Soccer School kweli? Fundisha nini kuwinda au fanyaje? Tara mtoto siku moja naye anaanza kuwa kibwengo kama kibwengo wenzake. Mtoto anacheza mpira anafundishwa na kuanga humo humo. Ili ufanikiwe chukua chupa hizi kama golini. Tafadhali wazazi, mkisikia Soccer School angalieni background ya timu tunazoanzisha. Muhimu sana hiyo. Ukisikia kuna Soccer School imeanzishwa, angalia background ya hiyo timu na watu wao. Usije mtoto wako mzuri muungwana umempeleka sehemu akarudi kigagula. Be very careful. Yanayofundishwa huko, sisi pale Muhimbili wazazi wanakuja siti maalum, wanaona watoto wanafundishwa mpira. Be very careful mzazi na mlezi. Sipeleke mtoto wako tu kwa sababu kuna timu imefungua Soccer School na wewe ukampeleka. Kwanza sasa hivi unaona aibu, hawezi kufungua, unaona aibu. Inaonekana kama wameiga. Lakini be careful, anakwenda kufundishwa nini? Usije ukawa mtoto wako mmoja muungwana, baada ya miaka 3 naye amekuwa kibwengo. Unamshangaa anaamka usiku nyumbani anamwaga mwaga maji kwenye kitanda. Kumbe kajifunza kwenye timu. Sisi tunayaona. We mtoto aliyefundishwa mpira na wazazi vizuri, anawezaje mbele ya watu 15,000 akaenda kwenye goli anamwaga mwaga hivi kweli? Background ya huyo mtu imepitia pia vipi kwenye mpira? Tunataka tuikomboe Tanzania na aina hiyo wachezaji wanaoamini kwenye ushirikina, imani hizo Yanga Soccer School hamna. Tunataka tukomboe pia kizazi cha Kitanzania na wachezaji ambao wanaamini kwenye vitendo vya kishirikina. Mchezaji unamkuta mchezaji mpira vidole vinasugu kuchimba chini, vidole vinasugu, mtoto wa miaka 18 sugu kuchimba chimba kwenye magoli kufikia fikia vitu. Basi chimba, funga, ushinde, ufungi pia ujinga. Tafadhali wazazi, narudia, nasisitiza, Yanga Soccer School pekee itamfundisha mtoto wako mpira. Bwana Shomari, tafadhali, Soccer School ni Yanga pekee. Wa pili Mamelodi. Kwa kama umleti hapa mpeleke South Africa. Usije kaingia ingia chaka hapo kapeleka watu wako sehemu nyingine, yataka kutokea useme tukwambia, tushakwambia leo. Usitengeneze vibwengo kwenye future ya mpira wa Tanzania. Vibwengo tuliokuwa nao wanatutosha. Tafadhali wazazi, sisi ni wakubwa, tumeshayaona mengi. Tafadhali leteni watoto kwenye hii project. GSM Foundation anadhamini kila kitu. Over mia, zaidi ya milioni 100 imewekezwa kwenye huu mradi. Talent ionekane, acheze mpira. Swala la mwisho lipo, kama halipo, karibu.
Asante. Ali, mimi naulizia kwenye registration. Kwa maana akishaleta kielelezo mtoto au akaja na mzazi wake, tayari kielelezo kimetolewa, tayari amefuzu.
Ama la, kuna njia nyingine za kuwafikisha kwa mabwana walio.
Sawa, swali zuri umeuliza. Na sisi hatutaki wewe urasimu. Unajua kwenye jambo lolote linalohusisha mpira, kwa nini vijana wengi wanakwama kwenye hizi scouting? Kwa sababu kuna mifereji mingi ya procedure ambayo ndani yake ndio unakutana na urasimu hapa. Mtu anataka umchekechee. Yaani ukiona sehemu ya usajili wa mtoto kwenye mpira kuna procedure nyingi, ujue kuna mchongo umetegeshwa mahala ili mtu achekechewe. Sisi hapo ukishamleta mtoto wako, umekuja na vigezo tulivyokuambia, amesajiliwa, automatic unakutana naye Jumapili. Hakuna, yani ukiambiwa njia nyingine tafadhali tufikishie taarifa. Hakuna mtu mwingine, hakuna njia, ni hiyo tu. Njoo na vigezo vyako, kopi ya cheti cha kuzaliwa, barua ya ridhaa ya mzazi na barua ya kuthibitisha mtaa unaotoka. Ukishafika hapa, ukisajiliwa, ndio imeisha hiyo. Utapangiwa uniform gani uje nazo na kitu gani, tunakutana pale. Hivi na uniform pia zipo pale siku hiyo. Kila kitu pale kitakuwepo. Tena hili muhimu, kanikumbusha. Tafadhali nilikuwa nishasahau. Jamani, tumetaka barua ya ridhaa ya mzazi, sio mawinga. Tafadhali. Tumetaka barua ya ridhaa ya mzazi, sio winga. Usije hapa mimi sijui meneja. Hatutambui sisi kijana miaka 15 ana meneja. Atakuwa na mzazi chini ya uangalizi wa mzazi. Wewe meneja enda kwa mzazi wake. Taarifa zako apeleke kule kwa baba yake na mama yake. Sisi hapa tutakayemtambua ni mzazi au mlezi ambaye tutamthibitisha kwamba mtoto tunadili na baba yake na solo. Ndio Kizinga. Usije huko ukasema oh, mimi sijui familia yake imenikabidhi nimsimamie. Wewe simamia maisha yako, huyu muache. Huyu atasimamiwa na wazazi wake na Yanga Soka School itamfikisha kwenye ndoto zake. Hili muhimu, bora umenikumbusha bosi. Mawinga marufuku kwenye huu mradi. Sio akacheza mbele hapo. Anza kusumbuana, mtoto yuko Sevilla kule, anapiga magoli unaweza kusumbua tena huko baadaye. Marufuku. Hapa tutakayepokea ni ridhaa ya mzazi. Mzazi mwenyewe atuambie mtoto wangu huyu Ali Shabani namleta kwenye mradi. Mzazi ndio msimamizi wa huyo mtoto. Kama wewe ni winga unadili na huyo mtoto, njoo na huyo mzazi anatuambia sisi. Ndio bwana. Njoo na huyo mzazi atueleze. Bwana, mtoto wangu mimi kwa sababu sina nguvu, labda ya kila siku nakuja na nini, mjomba wake huyo atafanyaje? Nampa ridhaa ya kuendelea naye. Usije hapo umemshika mkono mtoto wa mtu huna ridhaa naye. Tafadhali. Utamkatishia ndoto za huyo mtoto. Atashindwa kusajiliwa hapa kwa sababu yako wewe. Acha wazazi wapambanie watoto wao, acha walezi wapambanie watoto wao. Miaka 15 hujamfikisha kokote. Leo hii kupitia mradi unataka wewe ukatize mbele. Ushashindwa kazi, acha Yanga Soka School ifanye hiyo kazi ya huyo mtoto afike kwenye malengo yake. Miaka 17 hajatoboa kwenye mikono yako, wataka umlete huku. Lamine Yamal sasa hivi miaka 17 sijui yuko huko ashatoboa. Wewe 17 uko na mtoto wa mtu unahangaika naye tu. Una connection. Ugano, mbona kama umechukia? Sikusemi wewe, winga. Kwa hiyo ni muhimu sana jamani. Wazazi, vigezo ni hivyo, na ukija hapa hakuna urasimu, hakuna connection, na mimi usinione. Mimi nione tu labda nikuelekeze ofisi. Lakini ukinipigia simu sijui haitasaidia. Hapa tunapambania ndoto ya vijana wenye vipaji basi. Na Mwenyezi Mungu mwezi mtukufu wa Ramadhani huu atusaidie tuwe kwenye kutenda haki, mwenye uwezo apate, ndio? Waislamu tunafunga Ramadhani, Wakristo kwenye ibada ya Kwaresma. Haki tutaisimamia haki, ana uwezo ndio atakayepita basi. Fanya fanya mizengo mingine hapo utapata dhambi. Kwa hiyo nawasisitiza vijana vipaji, hamasisheni wazazi wenu wawalete kuanzia leo mpaka siku ya tarehe 6 tukamilishe usajili kila kitu. Tarehe 8 asubuhi na mapema inshallah tutakuwa tuko pale viwanja vya Gymkhana wenyewe tu, tunakwenda kuonyesha talent zetu. Kufikia hapo niseme asante ndugu zangu waandishi wa habari, na niwakaribishe wakati mwingine hapa makao makuu ya klabu kukiwa na jambo.